Anaitwa SHOLAY, and of course tunamfahamu kama dancer, lakini naye sasa hivi kaamua kuimba.
Yes.
Inspiration imetokana na nini hiyo? Ya kwanza na wewe kuimba sasa.
No. Actually mimi kuimba nimeanza muda mrefu sana sana sana, na ni kitu ambacho napenda, ila yani hadi kufikia tuseme hadi yani mpaka ile sehemu ambapo hapa shule anaimba ilikuwa ni ngumu sana.
Tusogee mbele kidogo, sogea hapa de.
Ilikuwa ni ngumu sana.
Okay.
Kwa hiyo nilijiingiza kwenye kudansi ili kutegemea kwamba kipaji changu cha kuimba, najua nikishaingia kwenye kudansi kipaji changu cha kuimba kitaonekanaga mbele kwa mbele.
Okay.
Yes, lakini kuhusu talent ya kuimba niko muda sana. Wanaonijua wanafahamu.
Oh yeah. Okay.
Yes.
Nice. Ndio kumsikia SHOLAY anasema kwamba yeye ni dancer ambaye ana kitu special sana ambacho nchini Tanzania hakuna dancer yoyote ambacho anacho.
Yes. Yes.
Ni kitu gani hicho?
Of course. Kwanza si unaangalia bila hata kukwambia, unaangalia tu mwenyewe utaona tofauti wengi sana ambao madansa za kike wanao. Kwa watu siwezi nikatumia nguvu nyingi sana kujielezea, ila mwenyewe unaangalia tofauti ambao mimi na dancers wengine.
Okay.
Yes.
Ambacho ni nini sasa? Utofauti huo ndio nataka basi tuambie, share.
Utofauti uko mwingi sana. Hata kama siwezi kuongea, utofauti uko mwingi sana, but sitaki kucompare mimi na madansa wenzangu kutokana na sisi ni kitu kimoja, lakini katika utofauti wa madansa mimi na madansa wengine ni upo mwingi sana.
Mwambie yule pale anayekuangalia nyumbani. Okay.
Actually upo.
Upi SHOLAY? Ah, bwana.
Siwezi kusema nikawakataa ndugu zangu kwamba nikisema nikijisifia nini, hapana.
Of course it's good. Au vipi, fantastic. Yani kuwa na kitu special ni poa sana yani. Watu wanakuwa proud na hicho, like I have this.
Mbona ni vingi sana. Vipo vitu vingi sana tofauti kwangu kwenye mazungumzo, kuvaa, maisha yangu naoishi.
Bwana we.
Yes.
Okay, so SHOLAY pia aliwahi kusema na anapitia changamoto nyingi sana kiasi cha kwamba sometimes anakuwa analia, akikaa mwenyewe anajiuliza kwa nini mimi? Zipi hizo SHOLAY? Kuna mtu ambaye anatamani kuingia kwenye entertainment industry akiona aone like okay, basi kumbe huku ni kugumu na kidogo nifanye mitikasi nyingine.
Actually mimi kama mtoto wa kike changamoto ziko nyingi sana. Ya, na imani watu wengi sasa hivi namba zangu hawana, ila ipo siku watakuwa nazo bila kujua kwamba nimezitoa wapi hizo namba zangu. Yes. Nadhani mmeshanielewa. Ya, kwa
Mimi sijakuelewa namba zako kwa maana namba ya simu, si ndio?
sasa hivi namba zangu hawana, ila itafika stage namba zangu watakuwa nazo. Nadhani yes, namba simu kwa watanipigia sana.
Namba ya simu sasa.
Yes.
Okay.
Nadhani mmenielewa kitu zima.
Basi.
Yes.
Okay, so mashavu yaende kwake SHOLAY ana goma lake jipya amefanya pamoja na Chino na inakuwa joint ya mwisho kabisa kuifungia ndani ya The Spark ya Clouds TV. Nini ambacho idea alikama up nayo nani, wewe ama Chino? Ukiangalia wote ni madensa mnafanya poa, kuja na project bwana Chino tufanye, ama ni wewe mwenyewe ulimfuata Chino au ni Chino alihitaji kufanya hiyo collab ambayo tunaenda kumaliza nayo leo?
Yes. Okay, ilikuwa hivi. Nilienda mimi na management na manager wangu Kibawise aliniambia shule jiandae twende studio. So nilivyoenda Mr. Roger akanipiga beat pale kali. Anson akaniandikia nini hiyo Shine.
Nani, Anston?
Yes, akaniandikia Shine.
Oh, nice.
Nilipofika nyumbani nikaisikiliza, alinipa demo ile.
Okay.
Yes, nikaisikiliza. Mimi na Brother Chino huwa tunawasiliana sana. Yes, akanipigia simu, mtoto uko wapi? Nikamwambia niko home. Akaniambia, akasema sawa naja. Alivyokuja nikaona ni vizuri zaidi sababu tunashirikiana kwenye vitu vingi sana. Yes, nikamwambia baba, hebu sikiliza hichi kitu. Kweli ngoma zangu nyingi namsikilizishaga. Huwa kama hajaipenda anasema toto, hii ngoma ni mbaya sana. Hebu fanya nyingine, fanya nyingine.
Okay.
Kwa nilipo play tu beat, baba wangu alifurahi sana, alishangilia, wow, hii ndio nyimbo sasa nilikuwa naitafuta kwa muda mrefu. Huyu ndio SHOLAY sasa.
Sawa.
Kwa akaipenda yeye ile wimbo, kwa hiyo akani bless collab.
Mkafanya collab.
Yes, kwa tukaenda studio, akanipitia pale siku hiyo hiyo moja.
Nice.
So tukaenda studio, akamaliza verse zake.
Kwenye mwezi kabisa.
Yes, kinyamwezi kabisa. Yani yeah.
Ngoma hii hapa kwenye The Spark.